Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndogo subscribe na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazopost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mwanadada Queen Darleen na mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Bana Queen Darleen siku ya leo amefunguka wazi kabisa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz tokea yupo pale Wasafi, na ameeleza kinaga ubaga chote ambacho kimemfanya yeye kukaa mbali na familia ya Wasafi, huku ikionyesha kwamba yeye na Diamond Platnumz ni mtu na kaka yake. Kwa nini? Kulikoni? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu tumeona Diamond Platnumz alikuwa karibu sana na dada yake Queen Darleen kipindi cha nyuma, na huku katika ile listi ya wasanii wa Wasafi akiwemo na Queen Darleen kipindi kile, kama utakumbuka, alikuwepo bwana mkubwa Rich Mavoko, alikuwepo ndugu yetu Harmonize, alikuwepo ndugu yetu Rayvanny, Vanny Boy, alikuwepo Mbosso Khan, Lava Lava, pamoja na mwanadada Queen Darleen kabla ya kuja mwanadada Zuchu. Alipokuja mwanadada Zuchu kiukweli ndio chanzo cha mwanadada Queen Darleen kuonekana kama vile Wasafi hawezi kuwa na wadada wawili pale. Kwa hiyo ilibidi mwanadada Queen Darleen ampishe mwanadada Zuchu pale Wasafi. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo zilikuwepo na wote watu walikuwa wanafahamu hivyo kusema kwamba mwanadada Queen Darleen amempisha mwanadada Zuchu kwa sababu pale Wasafi haitakiwi kuwa wanawake wawili, ilitakiwa kuwa mwanamke mmoja. Kwa hiyo kwa wakati ule ilionekana kwamba Zuchu ndo mwenye upepo kuliko mwanadada Queen Darleen. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba baada ya rumors kuenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba bwana, kile ambacho watu walikuwa wanakizani kwenye fikra zao kusema kwamba Diamond Platnumz alimuondoa mwanadada Queen Darleen pale Wasafi ili aje kureplace mwanadada Zuchu, kimekuwa sio kitu cha kweli, kwa sababu kulikuwa na rumors ambazo zimeenea kusema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio chanzo kilichomfanya mwanadada Queen Darleen, dada wa Diamond Platnumz, kuondoka pale Wasafi na wala si Zuchu. Iliwezekana tu kuwa Zuchu na mwanadada Queen Darleen pale Wasafi kwa sababu tayari Queen Darleen alishakuwa na mashabiki wake. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana hata kama mwanadada Zuchu angekuja naye angekuwa na mashabiki wake ambao hawaambatani na mwanadada Queen Darleen, kwa sababu hata aina ya muziki ambao wanaimba mwanadada Zuchu na Queen Darleen ni miziki miwili tofauti. Kwa hiyo kila mtu angeweza kula kwa nafasi yake pale Wasafi. Kwa hiyo sababu ile ambayo watu walikuwa wanadhani ilikuwa ni sababu ya uongo, lakini sababu kuu ambayo ilipelekea au kusababisha mwanadada Queen Darleen aondoke pale Wasafi ilikuwa ni mwanamama, mama wa Diamond Platnumz, Bi Sandra, ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Queen Darleen kuondolewa pale Wasafi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana na watu walitaka kuhoji kuelewa nini ambacho kimepelekea mwanamama, mama wa Diamond Platnumz kumuondoa pale Queen Darleen Wasafi. Ilielezwa na kuripotiwa kwamba ni ile kauli ambayo alizungumza mwanamama, mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba Diamond Platnumz sio baba yake mzee Nasibu ambaye alishare baba mmoja na Queen Darleen, ila baba yake mzazi ni bwana mkubwa mzee Nyange wa huko Morogoro ambaye tayari ameshafariki. Hiyo kauli alizungumza mwanamama, mama wa Diamond Platnumz mwaka 2021 mwanzoni, kama utakumbuka hivi. Na kipindi hicho mwanadada Queen Darleen alikuwa Wasafi na alikuwa ananukia nukia kuondolewa pale Wasafi, na kilichosababisha kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kupandisha hasira mpaka kumfukuza mwanadada Queen Darleen ilikuwa ni ile kauli ambayo alizungumza Queen Darleen kusema kwamba kama Diamond Platnumz sio baba yake mzee Nasibu, mbona muda wote anakuwa akitumia jina la mzee Nasibu tokea mdogo mpaka hivi sasa amekuwa, na mimi namuita Diamond Platnumz kaka yangu kwa sababu tumeshare baba mmoja. Sasa iweje hivi sasa azungumze kusema kwamba Diamond Platnumz mzee Nasibu sio baba yake, na maana kwamba hata mimi Diamond Platnumz sio kaka yake. Kwa hiyo hiyo kauli ndio ilimchukiza mwanamama, mama mzazi wa Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua kumwambia Diamond Platnumz mwanadada Queen Darleen hatakiwi tena pale Wasafi, na Diamond Platnumz anavyomtii mama yake kiukweli alimuondoa mwanadada Queen Darleen. Hizo ndizo ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii na kila mtu alianza kutoka kwa ile mindset ya kwanza kuamini ya kwamba ni kweli mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio sababu ambayo ilimfanya kumfukuzisha mwanadada Queen Darleen pale Wasafi. Mpaka siku ya juzi tuliona mama mzazi wa Diamond Platnumz alizungumza kwenye moja ya interview ambayo alikuwa amefanyiwa na kusema kwamba yeye sio chanzo cha kumuondosha mwanadada Queen Darleen pale Wasafi, na kwanza au Husiki katika mambo ya Wasafi, na yeye anachofahamu Diamond ni mwanae na ndio mmiliki wa Wasafi, na kwa hiyo hawezi kumuingilia na wala hajui mikataba ambayo anaifanya na wasanii wake. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo baada ya kukanusha hiyo kauli, tunasikia siku ya leo tunamwona mwanadada Queen Darleen naye amekuwa ni mtu ambaye amefanyiwa interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuzungumza kuweka wazi ya kwamba ni kweli kile ambacho kinaenea kwa mitandao ya kijamii, chanzo kikubwa kilikuwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, na sababu kuu ilikuwa ni hiyo ambayo alikuwa ameizungumza kusema kwamba kama Diamond Platnumz mzee Nasib sio baba yake, kwa hiyo hata yeye Diamond Platnumz sio kaka yake, kwa sababu amekuwa akiitikana jina la mzee Nasib tokea Diamond mdogo. Kwa hiyo iweje hivi leo Diamond amekuwa mkubwa mzima ndio ambadilishe huo ubini wa mzee Nasib? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimchukiza hata yeye mwanadada Queen Darleen, na ndio hiyo sababu ambayo imepelekea mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kumwambia Diamond amtimue pale Wasafi Queen Darleen, na mbadala wake kumekuwa na rumors za kusema kwamba Zuchu ndio aje kuilipress pale Wasafi, kulipress nafasi ya mwanadada Queen Darleen, wakati sio kitu cha kweli, ila sababu ambayo imesababisha kupelekea kuondoka pale Wasafi ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo sasa hivi linaenea sana kwa mitandao ya kijamii, japokuwa siku ya jana tuliona, ya juzi tuliona mama mzazi wa Diamond Platnumz alikanusha na kusema kwamba yeye sio chanzo cha kumuondoa Queen Darleen pale Wasafi. Kwa mambo yamekuwa mengi, kila mtu anazungumza lake ambalo anaelewa. Sasa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Diamond Platnumz, mashabiki ambao wanafuatilia familia ya Diamond Platnumz na mashabiki ambao wanafuatilia familia ya Wasafi kwa ujumla, imekuwa kama gumzo hivi baada ya kusikia kwa kauli hii ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii, na wengi wamesema kwamba kama ni kweli mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio sababu ya kumuondosha Queen Darleen, amefanya makosa kwa sababu sasa hivi Queen Darleen hasikiki tena na amepotea mazima. Lakini kama sio kweli basi Queen Darleen anamchumia dhambi mamake na Diamond Platnumz, na ndio maana anaendelea kusota hivi sasa. Amekuwa ni mama tu wa familia na wala sio msanii kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu alikuwa ametamba sana na vibao vyake ambavyo vilikuwa vinatamba huku akimshirikisha Harmonize na ngoma nyingi sana ambazo ameziachia wakati yuko pale Wasafi. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo amelizungumza mwanadada Queen Darleen kuweka wazi ya kwamba sababu ambayo imemfanya aondoke pale Wasafi ni mama mzazi wa Diamond Platnumz baada ya hiyo rumors ya kusema ya kwamba mzee Nasib sio baba yake na Diamond, mbadala wake ni baba yake mzee Nyange aliyefariki huko Morogoro. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani ya kwamba kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz ya kukanusha madai yao kusema kwamba yeye sio chanzo cha kumfukuzisha Queen Darleen pale Wasafi, na kauli hii ambayo inaenea hivi sasa kusema kwamba Queen Darleen kudai mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio chanzo cha yeye kuondoka pale Wasafi, unadhani kwamba yupi yupo sahihi kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunazopost hapa Bio Media kwa wakati sahihi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.